Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Madini na Tume ya Madini kuhakikisha wachimbaji wadogo waliopatiwa leseni za madini na kuwekeza fedha wasinyang'anywe leseni kwa kisingizio kuwa walipewa leseni katika maeneo ya wawekezaji wakubwa. Aidha, Dr. Mpango amesema amepokea malalamiko kadha kuhusiana na hilo na kuwataka watendaji wa wizara wasimamie vizuri na kusiwepo na mazingira ya rushwa.
Wizara ya Madini na Tume ya Madini, mhakikishe wachimbaji wadogo waliopata leseni za madini wakawekeza mitaji yao, na wasihi sana wasinyang'anywe kwa kigezo kuwa walipewa leseni hizo kwenye maeneo ya wachimbaji wakubwa. Nimepokea malalamiko kadhaa kuhusu hili, naomba mlisimamie. Kwa kweli ni swala lisiloeleweka kumpatia mchimbaji mdogo leseni ya uchimbaji wa madini na baada ya kuanza amewekeza, lakini ananyang'anywa leseni hiyo, na anayemnyang'anya ni mamlaka ile ile iliyompatia leseni. Sasa hili linaleta hisia na uwezekano wa uwepo wa mazingira ya rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ulisimamie. Jambo la saba, Wizara ya Madini na Tume ya Madini, angalieni uwezekano wa kuwataka wachimbaji wakubwa na wakati ambao wanachimba madini yenye thamani kubwa, rare earth elements and strategic minerals, walau warejeshe mchango wao kwa jamii katika maeneo yanayowazunguka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo uliyotoa kuanzia sasa kuhusu uchimbaji wa madini ya kimkakati na rare earth elements.
FEMATA pia tunaendelea kuishauri serikali ili iweze kuongeza kuitangaza Tanzanite, iongeze kuitangaza Tanzanite, lakini iweze kuipa treatment Tanzanite kama ni dini la kipekee, iichukulie kama ni mtoto wa pekee anayepatikana Tanzania anaitwa Tanzanite. Kwa hata zile sheria zinazoilinda Tanzanite ziwe zina upendeleo mkubwa, ili mwisho wa siku waporaji wasije wakaipora Tanzanite na ikawa ya kwao.